Jijini Dar es Salaam unapofanyika mkutano wa kwanza wa kampuni binafsi za ulinzi kanda ya Pwani, ambapo changamoto mbalimbali zinazokabili kampuni za ulinzi zinawasilishwa hapa.
Tunafanya kazi zinazoendana na jeshi la polisi, na sisi kampuni za ulinzi tuwe na sheria ambazo zitatuguide sisi, haziingiliani na sheria nyingine. Nikija kwenye upande wa kodi, lazima tulipe kodi, lakini hiyo leseni kila halmashauri unapofungua ofisi ulipe, kila ofisi utaka. Sasa hizo ni miongoni mwa kero kwa sisi wakurugenzi.
Kodi tunalipa ni nyingi, na kuna Watanzania huko chini yetu ni wengi, vijana wengi. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais uweze kutupatia sheria ya makampuni binafsi ya ulinzi, ambayo makampuni haya yamekuwepo muda mrefu, tunaratibiwa na jeshi la polisi.
Mstahiki Meya wa wilaya ya Ubungo Jafari Nyegeshi ni mgeni rasmi katika mkutano huu.
Mimi nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu uwepo makampuni hayo umeridhiwa na serikali, na kwa sababu hiyo tunampongeza sasa Mheshimiwa Rais ameendelea kubariki na kwa kuweka mazingira wezeshi ya wafanya biashara, kwa sababu ni wafanya biashara na ndio maana watu wa mapato walikuwepo katika jambo hili. Wito wangu ni kwamba waone serikali iko karibu yao, waone serikali inawajali, na yote yaliyopo watachukua, na wawe na uvumilivu na waendelee kuchapa kazi wakati changamoto zao nyingine zikifanywa kazi.
Pia nimepata wasaa kuzungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana na kampuni binafsi za ulinzi, ni kwa kiasi gani zimekuwa na tija kwenye mitaa yao.
Mimi ninavyoona kampuni hizi za ulinzi ziongezeke, zitasaidia ulinzi kwa watu majumbani, watalala kwa usalama zaidi.
Kwa ongezeko wa kampuni ningeombea iendelee, kwa sababu kama hapa kuna kampuni ipo hapa mtu binafsi, kuna vibaka kwa sasa hivi bodaboda wenyewe nao wanakuwa ni vibaka wengi sana, wanaongezeka kwa sababu ajira hakuna.
Hata pia wasaa kuzungumza na mkuu wa ushirikishwaji jamii mkoa wa kipolisi Temeke ACP Emma Foya.
Si tunachosisitiza ni kwamba watumie hao watendaji ambao wamepata elimu hiyo ya mgambo, kwa sababu ukichukua asilimia kubwa kwenye mawilaya yetu tumefanya hiyo recruitment ya mgambo, na wengi wale wa baada ya darasa la 7 wanapata mgambo, wale kutoka form 4 kuendelea mbele wanaenda JKT. Kwa hiyo ni bora wakawatumia hao, kwa sababu wana elimu ambayo wameshapewa ya nani ya ulinzi wanayo kichwani. Na unaposema kwamba mchukue mtu ambaye hajapata elimu ya ulinzi, ina maana kwamba atakachoenda kukifanya ni tofauti na kile ambacho tunatarajia sisi kwetu sisi. Hata sisi wenyewe wale wa ulinzi shirikishi tunawapa mafunzo na ndio tunashirikiana nao katika utendaji wa kila siku.